Anza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa kwanza lenye limepambwa na habari inasema wiki ya mtikisiko, Lowassa timu yake wasubiriwa Ukawa, wabunge watatu watua ACT. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni wiki ya mtikisiko, hivi ndivyo wanavyoweza kueleza hali itakavyokuwa nchini kutokana na matukio makubwa ya kisiasa yanayotazamiwa kutokea ndani ya wiki inayoanza leo, ambapo yanaweza kubadili mwelekeo wa siasa za Tanzania. Hali hiyo inatokana na vuguvugu la kisiasa linalohusisha viongozi wenye ushawishi kuhama vyama vyao vya siasa na kutimkia kwenye vyama vingine, ikiwa ni siku chache kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni vigogo CCM waanguka kura za maoni. Ni kuanguka kwa baadhi ya mawaziri wa bunge mashuhuri na wengine kukataa kutia saini fomu za matokeo na kulia ukumbini ni miongoni mwa matukio yaliyotawala katika kura za maoni kupata wabunge wa viti maalum kupitia CCM mwishoni mwa wiki. Wasira Esther Bulaya watunishiana misuli Bunda ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti Mwananchi, lakini habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Waziri wa Kilimo na Chakula Stephen Wasira amesema hakuwahi kuwa na mvutano wote na mbunge wa viti maalum Esther Bulaya kwa kile alichodai kuwa sio saizi yake kwenye uwanja wa siasa. Akizungumza na gazeti hili kwa simu jana, Wasira alisema hakuwahi kuvutana na Bulaya na kwamba kitendo chake cha kuhamia Chadema kimempotezea mashabiki wengi, hususan vijana wa jimbo la Bunda mkoani Mara. Katika ukurasa wa kwanza pia kuna kidokezo kinasema Rais Obama asema hamjambo ni aje mazee. Habari hii inapatikana ukurasa wa 36 katika gazeti Mwananchi. Habari hii inatoka Nairobi, Kenya, inasema Rais Barack Obama wa Marekani jana asubuhi alifungua mkutano wa wawekezaji na wajasiriamali jijini Nairobi baada ya kukaribishwa na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta. Mkutano huo ulihudhuriwa na wawekezaji na wajasiriamali kutoka nchi mbalimbali duniani. Na nikitimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wa kwanza laandika Msekwa asema CCM inaweza kushindwa uchaguzi mkuu, asema inalitambua hilo na ilikwisha jiandaa, aeleza jinsi vyama vya ukombozi vilivyoanguka na kusimamisha watu wasiokubalika. Ni makamu mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM Pius Msekwa amesema licha ya chama hicho kukaa madarakani kwa muda mrefu kinaweza kushindwa na vyama vya upinzani katika uchaguzi mkuu. Nikimnukuu anasema CCM inafahamu hivyo ndivyo sababu kanuni za kamati ya wabunge wote wa CCM walizozitunga Agosti mwaka 1993 na kuidhinishwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya Oktoba 1993 na kufanyia marekebisho ya mara kwa mara zinatamka majukumu ya kamati hii yatakayotofautiana baina ya wakati ambapo CCM ipo katika madaraka ya serikali na wakati inapokuwa katika upinzani. Obama asema nikistaafu nitarudi Kenya, atoa trilioni 2 kusaidia wajasiriamali Afrika. Miongoni mwa habari zilizopamba ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili, habari hii inapatikana ukurasa wa pili, inasema Rais wa Marekani Barack Obama ameeleza furaha aliyokuwa nayo baada ya kukutana na ndugu zake nchini Kenya juzi usiku, ambapo alitanabaisha kuwa akistaafu atarudi kwa mara nyingine nchini humo. Obama alisema hayo jana jioni wakati akijibu maswali ya waandishi wa habari Ikulu ya Nairobi, ambapo mbali na hoja hiyo alieleza kile alichokiita furaha ya pekee maishani mwake ya kupata fursa kwa mara nyingine kuketi na kula chakula pamoja na ndugu zake. Ziara ya Obama yaibua visa vya ndugu zake ni habari nyingine inasema wahenga walisema ndugu lawama. Hii ni habari iliyoibuliwa sasa na mitandao ya internet tangu Rais Barack Obama wa Marekani alipotoa nchini Kenya juzi, ikigusa uhusiano wake na nduguze wa kambo. Malik Obama ni kaka wa kambo wa Barack Obama. Inaelezwa kuwa mwenendo wa maisha yake ni wa kutiliwa shaka kwa sababu si mtu mwaminifu kutokana na sifa mbalimbali ambazo zimetokana na matukio aliyofanya katika familia na jamii inayomzunguka. Kikwete amng'oa Malaba NEC ni habari katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Mtanzania. Inasema Rais Jakaya Kikwete amefanya mabadiliko ya utendaji katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kumteua Kailima Kombwey kuwa mkurugenzi wa uchaguzi kushika nafasi iliyoachwa na Julius Malaba ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu. Mabadiliko hayo yamekuja baada ya Kikwete kuteua majaji wapya 13 wa Mahakama Kuu ya Tanzania akiwemo Malaba. Wabunge 10 wa vyama ni habari nyingine katika ukurasa 3 inasema wabunge 10 wa Bunge la Jamhuri waliomaliza muda wao wamehama vyama vyao na kujiunga na vingine.
Uchunguzi uliofanywa na gazeti hilo umebaini kuwa kati ya wabunge hao watano wamejiunga na ACT Wazalendo, wawili wamekwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha Mapinduzi CCM wawili na Tadea mmoja. Na kwa upande wa gazeti Majira katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa ni mgombea urais Ukawa, msimamo wa CUF siri nzito, baraza la uongozi CUF la kutana hadi usiku, wajumbe waficha siri, sintofahamu ya tanda. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Kikao cha baraza kuu la uongozi la chama cha wananchi CUF kimefanyika Zanzibar jana kuanzia saa 4 asubuhi hadi usiku katika hoteli ya Mazun iliyopo Shangani mjini Unguja. Mwenyekiti wa chama hicho taifa Profesa Ibrahim Lipumba ndiye aliongoza kikao hicho chenye jukumu la kutoa maamuzi juu ya nafasi ya mgombea urais kwa tiketi ya CUF na hatima ya chama chao ndani ya Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa. Mbali na umuhimu wa kikao hicho, katibu mkuu wa CUF ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad hakuweza kuhudhuria, ikielezwa yuko nje ya nchi. JK afanya mabadiliko NEC, Kombwe achukua nafasi ya Malaba, ateua majaji 13 ni habari nyingine. Lakini pia mgombea ADC kuwabeba wanawake walemavu ni Ngowe. Ngowe aanguka ubunge Mbeya ni habari nyingine. Inasema mwanasiasa mkongwe mkoani Mbeya Bi Hilda Ngoye ambaye alikuwa mbunge wa viti maalum kwa zaidi ya miaka 15 ameangushwa katika uchaguzi wa jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM.